Naam, sadakta kabisa. Kipindi ambapo William Samoei Ruto anaendelea na mchakato wa kuendelea kuwahadaa na kuweza kuwadanganya kwamba atawapea ajira milioni 1, 1 million job opportunities. Baba ameanzisha mchakato wake ambao utahakikisha kwamba William Samoei Ruto anatoka mamlakani na kuweza kuelekea Sugoi, kwa sababu siku hizi ameonekana kwamba anatembelea shamba, anaangalia angalia mimea na kuweza kuwadanganya Wakenya. Siku hizi anaonekana kwamba yeye ni rais wa Afrika mzima, kanda la Afrika. Kwa hivyo baba ameanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Ruto anatolewa mamlakani kama anataka aende akuwe rais wa kanda la Afrika na wala sio rais wa kuendelea kuwadanganya Wakenya. Je, ni mikakati gani ambayo baba ameweza kuandaa? Hilo ndilo tunataka tuweze kuliangazia hapa hivi kwenye kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, ni furaha yangu kama umeweza kurejea hapa na unaendelea kututizama. Wewe ni mtu wa maana kabisa. Ikiwa ni mara yako ya kwanza kuweza kufika kwenye kituo chetu nambari moja, mtazamaji, cha Kenyan Media, haujaweza kukosea kuweza kuangalia kanda hii. Kama wewe ni mgeni, tafadhali chukua sekunde yako moja, mbili, tatu uweze ku subscribe, alafu uweze ku turn on notification bell. Ugeukie mkono wa kushoto, kuna penye imeweza kukuambia kwamba like, tafadhali uweze kulike, alafu uweze kushare ili watu wengi waweze kujua kwamba baba ameanzisha mchakato wa kuweza kuhakikisha Bwana William Samoei Ruto anaondolewa mamlakani aende Sugoi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Karibu kipindi ambapo unaendelea kukomenti, tujulishe mahala ambapo unazidi kutupata kama kutupata kutoka kwayo. Ikiwa ni Kenya, tuambie county ama village. Ikiwa upo nje ya taifa la Kenya, usisite kutuambia mahala ambapo ulipo unazidi kutafutia familia yako chakula cha kila siku. Nataka nianze kukuelezea ahadi ambazo William Samoei Ruto sasa ameweza kutoa siku ya Jumatano kuwadanganya Wakenya, alafu niweze kukuelezea mchakato wa baba kuweza kumwondoa William Samoei Ruto mamlakani. President William Samoei Ruto has said his administration Kenya Kwanza is looking into exporting at least 1 million labor from Kenya. Sasa hivi ametoka kusema kwamba anataka kutafutia, ametoka kwa ule uongo wake wa kawaida, kwa sababu watu wamegundua ule uongo wa kuweza kuambia vijana kwamba nataka niwatafutie 400 job opportunities online. Sasa hivi anataka kusema, ameweza kusema kwamba atatafutia Wakenya job opportunities ambazo ni milioni 1. Sikiliza, milioni 1 mtazamaji wangu. Sasa nashangaa hizo milioni 1 job opportunities zitatoka wapi? Speaking during the opening ceremony of the Devolution Conference in Uasin Gishu County, Ruto said the government is working to make sure that the available world class labor can be exported. Umesikia? Yaani anataka kusema kwamba ama anasema kwamba anataka kuhakikisha kwamba ameweza kupeana at least 1 million job opportunities kuelekea kwa Wakenya. Sasa nashangaa huu ni mwaka wa kwanza tangia alipoweza kuingia mamlakani Septemba, kwa sababu Septemba ni mwezi kesho. Mwaka mmoja umeweza kukamilika tangia alipoweza kuingia mamlakani na hatujaweza kuona mabadiliko yoyote hapa nchini. Zile ahadi ambazo aliweza kupeana kipindi cha kampeni hajaweza kutimiza hata ahadi moja. Kile ambacho tunaendelea kuona ni kuendelea kuongezea ahadi baada ya ahadi nyingine, kwa sababu hii job opportunities milioni 1 ni ahadi nyingine ameweza kuongeza kwa ile ahadi zake. Kitu ambacho tunaweza kusema tu ameweza kutimiza ni kuweza kupea kazi wale watu ambao waliweza kukaa karibu na yeye kipindi cha kampeni. Hiyo ndio tunasema peke yake ameweza kutekeleza. Kipindi hicho hicho baba ameweza kuanzisha mchakato ili kuweza kuhakikisha kwamba Bwana Ruto anaondolewa mamlakani na kuweza kuelekea Sugoi mara moja. Baba ameanzisha michakato ya kuweza kuhakikisha kwamba anakisuka chama chake cha ODM. Umeweza kuona mtazamaji wangu, angalia hapo. The former Prime Minister Raila Odinga on 16th August evening resurfaced online with a bold message to Kenyans after holding a meeting with leaders allied to ODM party.
Baba ameweza kukimya kuanzia siku ya Jumanne, Jumatano jioni akaweza kujitokeza, kipindi ambapo Kenya Kwanza wanadhani kwamba waliweza kuweza baba, wakaweza kumuibia kura zake. Sasa eti waliweza kumweza, wamekataa kufungua servers, eti hivyo sasa wameweza kumweza baba. Ameanzisha mchakato wa kuweza kumng'oa Bwana William Samoei Ruto mamlakani mara moja, na aende Sugoi atulie kule, ama aende katika kanda la Afrika aende kukaa rais kule, kwa sababu siku hizi tunasikia anazungumzia mambo na mapinduzi, hataki kushughulikia masuala ya Wakenya. Speaking via his official Twitter handle, Mr. Odinga claimed he held a closed meeting with ODM party leader from Kajiado County and they made assurances that the party's position is still intact. Sasa wacha nikufichulie siri ambayo imeweza kutolewa na msemaji wa chama cha ODM ambaye ni sio msemaji, msemaji wa habari ambaye ni Philip Etale ameweza kusema kwamba baba ameanzisha mchakato ambao atakuwa anapita kila kaunti hapa nchini kuweza kuleta watu wake wa chama chake cha ODM pamoja, muungano wake wa Azimio pamoja, na kuweza kuandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao ili kuweza kuhakikisha kwamba wanamalizana na Bwana Ruto mara moja, wanamuondoa mamlakani mara moja, aelekee Sugoi, yani akae one term president, kumng'oa mamlakani, kwa sababu Bwana Philip Etale ameweza kuelezea kwamba baba ameanza mchakato wa kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo chama cha ODM kilikuwa kimeanza kufuja, anaelekea na kuweza kuhakikisha kwamba anaziba lile pengo. Umeweza kuona mtazamaji wangu, anahakikisha kwamba anawaleta wale viongozi pamoja na kuweza kuandaa kuelekea kwa uchaguzi ujao. Na hii nadhani kwamba hii itampea Mr. Ahadi za uongo, Mr. Fake Promises William Samoei Ruto, itamnyima usingizi, itampea sleepless nights. Kama baba amekuwa akisema kwamba servers zifunguliwe, lakini hakuna siku ambayo tumeona William Samoei Ruto hajatoka kwa gari. Kila saa penye anaenda anasimama juu ya gari anasema servers zifunguliwe. Je, what about huu mchakato ambao baba ameanzisha wa kuweza kuhakikisha kwamba anasuka chama cha ODM? As per his statement, the leader as well welcomed his move of initiating strategies to make ODM party strong. Baba aliweza kusema hivi kwenye mtandao wa Twitter, "I met the ODM party grassroots leaders from Kajiado County today. They assured me that the party is intact and welcomed me to tour the region. I accepted their invitation." Mweza kuona, yani baba ameweza kuamua sasa waacha anze mchakato wa kuweza kukisuka chama chake, kipindi ambapo muungano wa Kenya Kwanza, Kimani Ichung'wah, Rigathi Gachagua wakisema eti kwamba waliweza kumalizana na baba, baba ameweza kujitokeza ni kana kwamba baba bado is strong. By the way, tusemezane tu kweli, so wewe unaona kwamba baba is strong kwa sababu ako na 78 years. Rais wa Marekani Joe Biden ako na miaka ngapi? Anamzidi umri. Rais wa Marekani Joe Biden anazidi, anashinda baba umri. Haya, tukuje rais wa Nigeria, huyu anaitwa nani huyu? Nimesahau jina lake, lakini miaka yake ni mingi kushinda ya baba. So baba ni kijana bado, baba ni kijana. Zimbabwe, rais wa Zimbabwe bado anazidi baba umri. Kwa hivyo baba hata ni naona kwamba hata akiulizia urais mnamo mwaka 2027 sioni shida yoyote, kwa sababu bado miaka yake bado itakuwa ni michanga eh? Kama Marekani, rais wa Marekani anazidi baba umri, but anataka kwenda kugombea tena awamu ya pili 2024. This comes a day after attending a memorial service in Machakos where he called out Inspector General of Police Japhet Koome for making a fun of those who were killed during anti-governmental demonstrations. Baba aliweza kumkemea kabisa Japhet Koome kwa kuweza kusema kwamba eti aliweza kuhire dead bodies kuweza kuhakikisha kwamba anawatangazia Wakenya eti kwamba waliweza kuuliwa na maafisa wa polisi. Unaweza kuona, umeona mchakato ambao baba ameweza kuleta kuweza kuhakikisha kwamba Bwana William Samoei Ruto kulingana na ahadi za uongo zingine amekataa kutimiza zile ahadi za kupunguza unga chini ya miezi 3, kuweza kupeana ajira kuelekea kwa vijana wa bodaboda, kuweza kuhakikisha kwamba mama mboga wanahusishwa kwenye serikali yake. Baba ameweza kuleta mchakato ambao aliweza kusema kwamba Utahakikisha kwamba anamsukuma Bwana William Ruto kuelekea nyumbani mara moja. Kipindi hicho hicho, mtazamaji wangu, viongozi wa chama cha UDA tena wameanza kuna motion fulani ambayo walikuwa wameleta bungeni ya kutaka Bwana William Samoei Ruto aweze kuongoza taifa la Kenya kwa miaka mingi ijayo. Hiyo motion ikakuja ikapotea, lakini inaonekana kwamba hawajaweza kuridhika. Umeweza kuona mtazamaji wangu. 8 months after President William Samoei Ruto emphatically reiterated his stance against extending the 10-year presidential term limit in order to prolong his tenure, the conversation has resurfaced, this time through a United Democratic Alliance senator. Seneta ameweza kuleta motion ambayo amesema kwamba anataka kufikisha bungeni ili kuweza kuongeza kile kiwango cha miaka ambacho Bwana William Samoei Ruto anapaswa kuongeza. Laikipia Senator John Kinyua has advocated for the elimination of the term limit for both the presidential and the gubernatorial positions. He contends that such a move would empower leaders at these two tiers of government to effectively fulfill their commitments to Kenyans. Yaani wanataka kutoa presidential term limit eti ndio waweze kutekeleza ahadi zao ambazo waliweza kupeana kuelekea kwa Wakenya. Kwani hii presidential limit imeweza kuzuia wasitekeleze kazi kivipi? Eti wanataka Ruto aweze kuongoza kwa miaka 50. So Ruto akiongoza kwa miaka 50 ndio itaweza kumwezesha aweze kutimiza zile ahadi za kuweza kupunguza bei ama cost of living, za kuweza kupeana ajira kuelekea kwa mama mboga. The UDA legislator made these assertions on Tuesday, August 15th, during the Devolution Conference 2023 happening in Eldoret. Speaking to journalists, he highlighted that while a 5-year term might be appropriate for other leaders, presidents and governors should ideally serve a 10-year term. Umesikia? 10-year term, 10 times 5, unaona ni miaka ngapi? Ndio wanataka waongeze eti kwamba Bwana William Samoei Ruto aweze kuongoza kwa hiyo miaka ndiposa aweze kutimiza ahadi zake. Anyway, mtazamaji wangu, wazo lako ni lipi? Tukianzia pale ambapo William Ruto anasema kwamba anataka kuwapea vijana kazi ama Wakenya anataka kuwatafutia kazi milioni 1. Wewe unaona kwamba hizo ni stori za uongo? Cha pili, je, wewe umeweza kuonaje huu mpango ambao baba ameweza kuanzisha, mpango wa kutaka sasa kumng'oa Bwana William Ruto mamlakani, mpango wa kuanza kusuka chama cha ODM, kwa sababu Philip Etale ameweza kusema kwamba baba atakuwa anapita kwa kila kaunti kuweza kuhakikisha kwamba pale ambapo chama cha ODM kiliweza kufuja anaziba, alafu akishaziba chama hicho kinakuwa imara kuelekea kwa uchaguzi ujao. Mimi naona baba hataki kutoka kwa ulingo wa siasa, na hiyo itakuwa ni move nzuri kabisa, kwa sababu uchaguzi ujao haki ya Mungu yeye ndiye atashinda. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na hatua hii ya baba kuweza kuamua sasa aanze kusuka chama chake cha ODM? Alafu la mwisho, wazo lako ni lipi kuhusiana na hatua hii ya chama cha UDA cha Wilbaru chake William Ruto kuleta tena motion ya kutaka kuondoa ile presidential term ama term limit ama kuweza kuondoa ile miaka ambayo rais anapaswa kuweza kuwa mamlakani, wakisema kwamba wanataka kuondoa hatua hiyo ama wanataka kuondoa kipengele hicho ndiposa kuweza kumwezesha rais ambaye yupo mamlakani kuweza kutimiza ahadi zake za kampeni. Sema nasi narejea na mengi zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Usicheze mbali tafadhali, ukipiga subscription alafu ukabonyeza kengele, yani uweza kuturn on notification bell, utakuwa umetisha kinoma kabisa. Pia uki like video alafu ukaweza kuishare, utakuwa umetisha kinoma kabisa. Usicheze mbali, narejea na mengi zaidi.